Mama Sara, baba ameondoka mapema. Nilitaka nimwambie kwamba mimi nataka niende kwa Auntie Chantel, lakini hata baba sijamuona, sijui ameenda saa ngapi. Msalimie baba ukiongea naye, alafu mwambie baba ile simu yangu ameweka wapi aliyoichukua wakati nikiwa naenda shule. Alafu nataka niende kwa Auntie Chantel, nataka nikapaki niende kwa Auntie Chantel, sijamuona, nina muda mrefu. Anti yangu ana shida gani? Mbona hata shuleni siku hizi hajagi hata kunisalimia? Mimi nakuwa namkumbuka Auntie Chantel, lakini hata simuoni. Mama Sara, wewe ama anti ameenda tena Ulaya? Kwa sababu kipindi kile alienda Ulaya na sijui hata ilikuwaje, mimi sikumuona. Mama Sara, mimi nataka nimuone.
Mwanangu, sio kwamba anti yako hakuja kukuona shuleni. Kama nilivyokuambia shuleni, ni kwamba anti yako kwa sasa anaumwa, hajasafiri, yupo. Ondoa mashaka na wasiwasi. Nikiwahi kutoka kazini nitakupeleka ukamsalimie, lakini huwezi kukaa na Chantel kwa sasa. Chantel ni mgonjwa, anahitaji mtu wa kumsaidia. Na wewe Imelda, ninavyokujua mwanangu, hutoenda kumsaidia. Tutakuwa tumemwongezea Chantel majukumu ambayo hayawezi kwa sasa hivi. Umesikia mwanangu? Wala usifikiri kwamba mama yako nakataa usiende, hapana. Utakwenda. Na kuhusu Ruthi, Ruthi atakuja. Baba yake amemuhitaji, anataka kuzungumza naye. Sina wewe uko na baba yako? Basi na yeye baba yake amemuhitaji, anataka kuzungumza naye, na yeye akimaliza basi atakuja ili mcheze, kwa sababu najua wewe unachokitaka ni michezo. Kukutoa mimi nitakutoa, usijali.
Mama Sara, ina maana shangazi anaumwa hata kutembea hawezi? Eh? Shangazi yangu tajiri anaumwa hata kutembea hawezi? Mama Sara, sikatai, we utanipeleka na shangazi naye alitakiwa anipeleke. Jamani, shangazi yangu anaumwa, si ningeumwa mimi badala yake? Eh? Ni kwamba ngoja nikuambie Mama Sara, unajua shangazi yangu ndo mama yangu, amekuwa na mimi wakati wote na amekuwa akinijali. Unakumbuka yule mama Mwongo alipokuja? Shangazi yangu ndo ambaye alikuwa ananilinda ili mama Mwongo asinichukue. Mama Mwongo alikuwa ananidanganya kwamba yeye ni mama yangu, lakini kama alikuwa ni mama yangu, mbona hakuwa na mimi wakati wote? Shangazi yangu ndo alikuwa na mimi wakati wote. Mimi nataka tu nimuone, nipige naye hadithi pia.
Hebu nisikilize mwanangu, sikiliza nikwambie, ni kwamba utakwenda, sikukatazi. Huyo mama mwongo kwa sasa hayupo hapa, niko mimi. Ina maana hata hujafurahi, hujapendezwa kuweza kuniona? Kweli umefika jana usiku eh? Tumepiga hadithi kidogo tu, na mimi natamani tuendelee kupiga hadithi, na bado unataka kuondoka na kuniacha? Bado sijakata kiu na wewe. Sikiliza nikwambie mwanangu, basi leo nitawahi nije nikupeleke, sawa? Kwa sasa utaenda utaangalia michezo yako, ukimaliza utaoga vizuri, vaa vizuri, mi nikifika tu na kupitia tunaondoka, sawa? Ila usigombane na dada Rebeka, mheshimu dada Rebeka kama dada yako, sawa mwanangu? Wala hata usimbishie, kwa sababu najua nyinyi mkikaa wawili ni kama watoto wawili.
Sawa mama, mimi nitakusubiri na nitaoga mapema kabisa kuhakikisha kwamba hautoniacha. Mama Rebeka mwenyewe ndo anakuwaga ni mwenda wazimu, mdada mkubwa, lakini wakati mwingine ananifanyia vituko ye Rebeka, lakini mimi simbishii. Sasa mama, wakati mwingine we ukiona mwenyewe ukikaa hapa nyumbani we hutomuelewa, yaani vitu vyake anavyofanya. Wakati mwingine anaimba kama anataka kujinyonga. Sasa ananipigia mi kelele, nashindwa kuangalia movie zangu vizuri. Mama anacheka sasa. Kazi njema mama yangu, msalimie baba, mwambie arudishe simu yangu, sijaiona alikoificha.
Usijali binti yangu, nitamwambia.
Na kama haipo, nitakununulia mpya.
Asante mama, nataka hiyo mpya.
Eti Maga, hautonipanda kichwani. Unajua nimekuangalia tokea umekuja. Mimi sipangiwi na kupelekeshwa. Mimi ni binadamu. Umefika muda wa kula. Ni lazima nile ili nipate nguvu ya kuwahudumia hao wagonjwa. Sikiliza nikwambie Maga, hicho kitu ambacho unataka kufanya juu yangu hakitowezekana. Na kama unafikiri kwamba mimi nakuogopa, sikuogopi. Unaweza ukafanya chochote kile unachoamua. Nasimamia kile ambacho ninachokiamini. Na sijaenda nje ya professional yangu. Hakuna mtu ambaye anakatazwa kula. Unafikiri unapata wapi nguvu za kuhudumia wagonjwa tumboni kukiwa hamna kitu? Maga, kama una kitu cha binafsi na mimi, hebu niambie. Lakini kama ni huo ujinga ambao umeubeba kichwani kwako, ukijiona kwamba wewe ni daktari bora kuliko walivyo madaktari wengine, hebu nitolee ujinga hapa. Nitolee ujinga bwana. Wacha kunipotezea muda.
Hivi wewe unajikuta nani kwani? Unajikuta nani?
Unajua wakati mwingine nikikuangalia hivi nashindwa kuelewa. Ni nani ambaye anaweza kumwacha mgonjwa mwenye maumivu pale na akaenda kula? Hicho chakula kina faida gani huko tumboni? Sikiliza nikwambie wewe. Tena unisikilize kwa makini Yasinta. Usifikiri kwa sababu huko daktari mmoja tu hapa ukavimba kichwa. Kama nilivyoletwa mimi hapa, watakuja na madaktari wengine wenye adabu na heshima na kazi yao. Umesahau kwamba wakati tunasoma tunafundishwa kuwa wavumilivu. Unafikiri uvumilivu ni kwamba unapoumwa na njaa kidogo tu unakimbia? Wewe ni mtoto mdogo, huwezi kuvumilia? Hebu nenda kanitibie dada yangu bwana. Wacha kuniambia vitu vya ujinga, kwa sababu vitu unavyoniambia hata havi make sense, haviniingii katika akili. Ama wewe unajiona ni mwamba kwa sababu kila mtu anakutegemea hapa? Sikiliza nikwambia, hatutokaa hapa tukibishana upumbavu. Tena ukinipotezea muda, nitaenda kwa bosi mkubwa anieleze wewe na yeye mna kitu gani mpaka upo hapa mpaka sasa hivi.
Kwa bosi mkubwa? Unachelewa mbona? Mbona unachelewa sana? Ungeanza tokea jana. Huwezi kunipangia majukumu yangu ya kazi. Vimbelembele kazini kama nyinyi. Waga mfikagi mbali. Angalia, Maga, tuheshimiane na usiniingilie katika kazi yangu. Huyo mgonjwa wako unaweza ukampelekea bosi mkubwa akaenda kumtibu, halafu mimi nitatoa majibu kwa bosi mkubwa kama vile anaweza. Na ukiwa unataka mimi nikusaidie kazi yako, njoo kwa adabu, usije ukanipigia kelele. Huku nisomesha wala huku nipangia kazi. Hii kazi nilichagua mwenyewe kwa mapenzi yangu. Wewe Maga ni mbinafsi na una chokochoko nyingi sana, na siko hapa kwa ajili ya kusikiliza chokochoko zako. Nimeona namna unavyo complain mara nyingi kwa sababu yangu. Unafikiri kwamba mimi ni mjinga? Naweza nikawa mkimya, lakini sitaki chokochoko za kijinga. Nadhani umenielewa. Stupid idiot.
Nakwambia tutaona, tutaona utakapofika. Jidai jeuri. Unajiona mzuri kumbe takataka tu.
Samahani madam, najua nimekupotezea muda wako, lakini mimi ni kama mwanamke mwenzio. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu nina matatizo yangu binafsi. Kiukweli nikwambie, samahani kama nitakuwa na kuuzi, lakini ni lazima niweze kusema. Niko katika mahusiano na mumeo, anaitwa John. Nadhani unamjua John vizuri kuliko mimi ninavyomjua Adela. John amekuwa akiniambia vitu kadha wa kadha, lakini nimekuwa simuamini. Nimeamua kuja kwako ili uweze kunisaidia. Na usione kama nilikuwa nataka kukuvunjia heshima. Hapana. Nilitaka tu uweze kunisaidia kuhusiana na huyu John. Kwa sababu nimelala usiku mzima, kuna vitu ambavyo sijavielewa. Hivi wewe na John bado mnaendelea? Bado mna mahusiano? Bado John? Kwa kweli sikutarajia kama ni mtu anakuja kuniona kwa masuala ya John. Hapana. Mimi na John sio mtu na mke wake. Tuliachana. Japo ndio tumeoana, tunafuatilia divorce, lakini mimi na John tuliachana. Na sifikiri kuweza kurudi maishani mwake kwa sababu niligundua sio mwanaume sahihi katika maisha yangu. Na hiyo haimaanishi kwamba hawezi kuwa sahihi katika maisha yako. Hapana. Siwezi kumsemea kwa upande wake. Kwa hiyo kama wewe una kitu na John, unaweza ukaendelea tu na John. Sioni kama kuna ubaya. Mimi nilikuwa mke wake. Sio wasa, nilikuwa. Ina maana tayari imeshapita. Kwa hiyo
Wewe unaweza kuamua vile ambavyo unavyotaka. Wewe ni mtu mzima, una namna yako ya kuweza kumwangalia mtu, na nakutakia kila la heri katika mahusiano yako wewe na John. Nashukuru, lakini pia ningependa kufahamu swala lingine. John anafanya kazi wapi? Kwa sababu amekuwa akinizungusha na sielewi ni wapi anapofanya kazi. Nadhani wewe utakuwa unajua zaidi. Na je, pale anapokaa unapafahamu? Nyumba yake iko wapi? Kwa sababu ameniambia nyumba yake ipo lakini imepangishiwa, hawezi kukaa. Anakaa sehemu ambayo kidogo hairidhishi. Na John ni mwanaume anaonekana ananitunza kwa kweli, lakini ningependa kujua, yawezekana labda ananilaghai, na mimi kama mwanamke mwenzako siko tayari kuanguka sehemu ambayo sio sahihi. Tafadhali na naomba unisaidie kwa hilo. Mpaka nimekuja kwako, ina maana nimeona kwamba wewe ni mtu sahihi ambaye unaweza kunisaidia. Tafadhali nisaidie katika hili. Mpenzi, mimi maishani kwa John nilishaondoka kitambo. Tafadhali, mimi nadhani wewe ungemchunguza zaidi kwa sababu ni mtu wako ambaye uko nayo kwa sasa. Ukiniuliza swali ambalo ni la mtu wako ambaye uko nayo, mimi nitashindwa kujibu kwa sababu John simfahamu kwa sasa. John wa zamani kidogo, yawezekana mtu ameshabadilika, kwa sababu kipindi kile ambacho mimi naishi naye ni kipindi ambacho sasa hivi maybe anaishi. Sasa mimi nitakwambiaje mambo ya mtu? John ana mama yake, unaweza ukamfuata mama yake na kumuuliza. Mimi sio mtu sahihi wa kuweza kukwambia masuala ya John. Nilikuwa mke wake na niliachana naye kitambo, ni muda mrefu sasa umepita, na sidhani kama natakiwa kukwambia chochote kwa kweli. Yawezekana umekuja kwa mtu ambaye wewe umedhani ni sahihi, lakini sio sahihi. Nadhani umenielewa katika hilo. Sawa basi, nimekuelewa. Nashukuru. Pole kwa kupotezea muda. Afadhali nimekutana na wewe hapa mzee wangu. Nataka nikuulize, unatambua kwamba mtoto wako hayuko katika mikono yetu? Na tumejaribu kumtafuta tujamuona. Lakini inaonekana kama mke wako anajua mahali mtoto wetu mahali alipo. Sikiliza nikwambie, mzee wangu. Najua wewe na Paula hamko vizuri, lakini bado kumbuka yule ni mtoto wako. Unawezaje kumthamini mwanamke ambaye ni kama mpita njia tu na ukamwacha mtoto wako? Eti mzee wangu, samani kama nitakuwa nakosea. Najua damu ni nzito kuliko maji. Sasa wewe unawezaje kufanya mambo kama hayo? Paula sasa hivi hatujui yuko wapi. Alikuwa anaumwa, anaendeleaje? Maisha yake yakoje? Hatujui aidha ni nini ambacho kimempata mpaka ameondoka, hata simu yake yenyewe haipatikani. Eh? Mzee wangu, na wewe umekaa hapa, umekuja supermarket, umekuja kununua vitu kweli? Eti mzee wangu, kuna nini kinachoendelea? Eh? Mzee wangu.
Hivi wewe msichana umepata wapi nguvu hata ya kuongea na mimi na kunisimamisha? Ni nani aliyemfundisha hiyo kazi aliyokuwa anaifanya? Si nyinyi wenyewe katika nyumba yenu wote mnajiuza. Halafu ulitaka mimi nifanye nini? Ulitaka Daudi nifanye kitu gani? Ulitaka niingie katika kampuni ya uuzaji nikaende nikamnunue mtoto wangu? Wacha nikwambie, hiyo kitu ambayo anayoishi ni nyinyi mlimweka. Unataka mimi nikamtafute Paula? Hayuko nyumba, ana miaka 2, amepotea, ameenda wapi? Amepotelea wapi? Sikiliza nikwambie tena, usije ukaniletee uenda wazimu. Una bahati niko hapa mbele za watu, ningekukata vibao vibao vizito kama umeangukiwa na tofali, na ako kasura kako kaliko kaa kama bendera iliyopoteza mwelekeo, kangejua kajui. Nikwambie tu, huyo Paula ni wa kwenu, sio wa kwangu. Na unapokuwa unazungumza, hata mara moja usije ukamwingiza mke wangu kwenye huu upumbavu, kwa sababu utanijua.
Hivi baba Paula, kama huyo mwanamke angekuwa ni mwanamke mzuri, angekuweka karibu na mtoto wako. Ni mwanamke gani ambaye ni mzuri alafu akamweka baba mbali na mtoto wake, ukamchukia mtoto wako kumzaa namna hiyo? Eh? Unasema sisi tumemfundisha kazi. Ulitegemea mtoto wako ale wapi? Uliwahi kuleta chakula nyumbani kwetu kwamba mtoto wako ale? Wewe ulikuwa na maisha mazuri. Kwa nini ukuenda kumtafuta mama yangu mdogo ukajua mtoto wako yuko wapi? Ina maana ulimwacha akuwe katika makuzi ambayo alikuwa. Na hiyo sio kwamba eti ni tatizo lake. Eh? Nenda kamtafute mtoto wako. Nakwambia tena, nenda kamtafute mtoto wako.
Atakapokuja kujifia, sijui utasema kitu gani. Hana magonjwa gani? Ndivyo mke wako alivyokudanganya? Ndivyo mke wako alivyokudanganya mzee wangu? Ungenifanya nini hapa? Hebu jaribu kunikata kibao hata kimoja, uone kama sijakuitia polisi. Unafikiri kwamba watu wako tu kimchezo mchezo? Mzee, sio kila mtu unaweza kumtisha. Hapa sio nyumbani kwako, lakini ukweli wako tayari nimeshakwambia na nimeridhika.
Kwa hiyo wewe ndo askari magereza wa Paula. Wacha nikwambie, huyo Paula hana tabia nzuri kama ulivyokuwa wewe na huyo mama yako mdogo. Kusanya kijiji chenu chote. Nasema tena, Daudi, nitarudia, huyo mtoto mmemharibu mwenyewe, sio mtoto wangu, ni wa kwenu. Mtajua ni kitu gani ambacho mtafanya naye. Usianze kunipangia ni nini cha kufanya. Unaweza ukamchukua maadamu wewe ni dada yake, unasema ni dada yake mkubwa, basi wacha nikwambie, unaweza ukamchukua na kufanya naye kitu chochote unachokitaka, hata ukiamua kuozesha bure bila mahari, nimekupa, ni mwanao. Na sikuwahi kuwatafuta kwa sababu hata huyo mama yako mdogo nilikutana naye kwenye mazingira ya kujiuza, nikwambie tu hivyo. Kwa hiyo maji hufuata mkondo. Na nikwambie wala hata sijuti kwa haya maneno ninayoyasema, kwa ile nidhamu ya ule mtoto ilivyokuwa mbovu, sitaki hata kusikia. Toka mbele ya macho yangu.